Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
E bana, nikupe taarifa kuhusiana na nyota Benard Morrison, nyota wa Simba Sports Club ambaye hapo katikati Simba Sports Club waliweza kutoa taarifa ya kwamba nyota huyo wanampa muda wa mapumziko mpaka mwishoni mwa msimu huu ambapo yeye ataweza kurejea tena. Sasa taarifa ziko hivi kwamba nyota huyo ana mkataba bado na Simba Sports Club mpaka mwishoni mwa msimu huu ndipo mkataba wake utaweza kumalizika. Sasa baada ya kuona hivyo, Benard Morrison yeye kaamua kuandika barua ya kuweza kuomba uongozi wa Simba Sports Club uweze kumpa barua ya kuweza kumwachia, yani release letter, na ili yeye aweze kucheza michuano ya CAF na klabu nyingine msimu ujao. Lakini Simba Sports Club wao wameweza kujibu hiyo bado kwamba na mkataba wake na hujamalizika, lakini pia utaratibu ni klabu inayomtaka ndio itume maombi na sio yeye mwenyewe. Na kama tunavyofahamu pia amekuwa kiimbo sana nyota huyo kwamba huenda akatimukia kunako klabu yake ya zamani Young Africans. Na leo mapema kabisa taarifa kutokea kunako klabu ya Simba Sports Club kupitia afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally iliweza kujitokeza na kuweza kutoa taarifa zikimhusisha huyo nyota Benard Morrison kwamba ni kweli kabisa ameweza kuwasilisha barua ya kuweza kuomba aweze kuachiwa na taratibu zingine ziweze kuendelea. Sasa taarifa ziko hivyo, lakini pia taarifa nyingine kutokea kunako klabu ya Simba Sports Club bwana, leo wameweza kutangaza rasmi kuweza kuachana na beki wao ambaye ni Pascal Wawa, wengi tunamfahamu, lakini pia shughuli yake tunaweza kuifahamu pia. Kwa hiyo baada ya kuweza kuitumikia timu yao ya Simba Sports Club misimu minne, na sasa hivi Pascal Wawa hawatakuwa naye tena katika sehemu ya kikosi chao msimu ujao. Kwa hiyo iko hivyo, mkataba wake unamalizika mwishoni mwa msimu huu, na mchezaji huyo Alhamisi mechi dhidi ya Mtibwa Sugar ilikuwa mechi yake ya mwisho kabisa na mechi yake ya kuweza kumwaga nyota huyo Pascal Wawa. Pengine klabu gani ambayo sasa Pascal Wawa ataweza kutimkia? Basi kupitia Majanta Online TV tuko tukikupenyezea taarifa mbalimbali ambazo zipo na zinaendelea kuenea, kuna kugonga vichwa vya habari za kimichezo kunako taarifa mbalimbali za soka, lakini pia tukiangaza taarifa nyingine kemkem. Lakini pia nikwambie kesho tu michezo miwili ligi kuu NBC Tanzania bara itaweza kuendelea. Kino Boys KMC wao wakishuka dimbani dhidi ya Mbeya Kwanza saa 10, lakini mchezo mwingine Young Africans dhidi ya Polisi Tanzania saa 12:30, lakini mchezo mwingine wa mwisho Azam FC dhidi ya Tanzania Prisons wa jela jela hawa, mchezo ukipigwa saa 2:30 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.